Nyama.
Kabisa.
Bana, umetoka kutazama mchezo wa 21 wa Young Africans pia kwa KMC. Goli 1-0 so far. Mchezo ulikuwa namna gani hasa?
Na mi kwangu nachukulia mfano wa maiti iliyopiga chafya. Ah, kaka. Leo maiti imepiga chafya, msiba umegeuka imekuwa sherehe. KMC kakaza. Unajua kuna watu wanamwona kwa sababu KMC anashika mkia, wanadhani eti kwamba akicheza na Yanga kwamba Yanga atapiga goli 20. Ah, KMC amepambana kwa sababu uwanja ni wa kwake, anafanyia mazoezi hapa hapa, kila kitu cha kwao, mechi wao ndio wenyeji. Isije kuwa ni mechi nyepesi sana kwa Yanga, wamempa game tough sana, lakini kwa kuwa ni vita ya alama tatu, mimi nimpongeze Yanga, goli la Starboy Allan Okello hapa alama tatu. Kiukweli ni mechi ngumu ilikuwa.
Nadhani pengine KMC labda walikuwa wamekuja kutekeleza matakwa ya watu wengine kama ambavyo ilikuwa ikisemekana kabla ya mchezo wa leo.
Ah, KMC amekutana na Yanga ambayo kwanza mi kwangu mimi ratiba ya Yanga nimeona ya leo ilikuwa ngumu, kwa sababu ukifunga hesabu vizuri Yanga hajaeneza masaa 72. Maana wakatoka kucheza game tough kwenye matope, game ngumu. Sidhani kama Yanga angeenda kuprovide kile kitu ambacho watu wamekizoea. Ukiangalia mbinu za mwalimu ilikuwa kutafuta alama tatu. Alama tatu wamepata goli moja, wanaendelea kuongoza ligi kwa alama 8. Mimi niwapongeze kiukweli, sio mbaya.
Kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua pengine imewafanya Yanga kucheza namna ambavyo wamecheza leo.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia leo Yanga kiasili alicheza bila winga kiasili, kwa sababu ukiangalia kule juu hakuwepo winga, huku chini hakuwepo winga. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa sio winga pasi, alikuwa temea viungo. KMC akaweka mabeki na viungo wakati wengi, game ikawa ngumu, lakini baada ya kufanya sabu kumuingiza Buba kutanua uwanja, Allan Okello arudi kati, unaona goli limepatikana. Nimpongeze sana, kafanya kazi nzuri.
Allan Okello anafunga goli lake la tatu NBC Premier League. So far performance wise inakuwa
Sio kwanza goli la tatu, goli lenye alama tatu ni oa, hamna goli la thamani Yanga kama lile goli la Starboy Allan Okello, kwa sababu kuna moment tunaona mashabiki wa Yanga walikuwa washakata tamaa na alama tatu leo, lakini shujaa Allan Okello anatoka nyuma anakuja kuwapa matumaini tena ya ubingwa. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri, ni usajili bora sana ambao injinia kafanya, kwa sababu aina ya goli alilofunga kafunga katikati ya msitu wa mabeki, kapiga engo ya chini. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri.
sio lawama baadhi ya kocha, pengine kocha amechangia kuharibu mechi ya leo.
Ya, unajua shida ni nini? Baada ya kufanya sabu kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind. Unajua Yao Kouassi ni kipenzi sana cha mashabiki ya Yanga kutokana na aina ya performance anayotoa. Kwa hiyo baada ya kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind sana, kwa sababu Yao Kouassi alikuwa ni chachu ya kuanzisha mashambulizi. Kiukweli leo Yao Kouassi alikuwa anapandisha sana timu, lakini kimbinu mi kocha nimemuelewa, kwa sisi tunajua mpira, kwa sababu Yao Kouassi ni beki, Allan Okello ni mtamu akicheza kati. Yao Kouassi akiwa beki, Allan Okello anacheza winga, na Allan Okello ni mtamu akiwa kati. Kocha afanyaje? Akapunguza beki kwa sababu KMC kakaa nyuma, akaingiza winga atakayetanua uwanja, Allan Okello aingie kati. Na baada ya Allan Okello kuingia kati, unaona goli limepatikana.
Yanga sasa kwa hivi wanapocheza roho mkononi, bingwa wajitangazia au bado?
Yanga bado bingwa kwa sababu hii Yanga si imetoka kucheza dabi imechoka. Mimi kwangu naona Yanga imetoka kucheza dabi imechoka.
Lakini watu wengi waliamini kwamba Yanga ingeweza kupata magoli mengi dhidi ya KMC dhaifu ambayo ina alama 9 kwenye ligi.
Kuna moment maiti inamng'ang'ania muoshaji. Maiti inamng'ang'ania muoshaji. Kwa hiyo KMC bwana wamelazimishwa leo kufungwa. Nadhani hata wenyewe walikuwa hawatamani kwa sababu mechi bado 10. Huwezi kusema KMC ameshuka daraja, bado mechi 10. Anaweza akajipapatua akishinda hizi 9 zilizobaki, KMC anarudi juu.
Kwa magoli hazitoshi.
Angeweza kupambana, siku wengine wanaweza akafungwa fungwa hapa katikati. Kwa hiyo sasa kwani kocha si ndio ameanza naye Yanga hadi hapa alipofika?
Kocha unakionaje?
Leo hii Yanga anaongoza ligi kwa sababu ya huyu kocha.
Wanamlalamikia baadhi ya mashabiki.
Ni kawaida, yaani unajua mashabiki wa Yanga haya matokeo hivi hawajayazoea. Mimi nawaelewa wanangu. Haya matokeo ya goli moja la mkononi hawajayazoea, lakini mimi nawaambie tu kwamba Yanga imetoka kucheza dabi kwenye matope. Wavumilie, wavumilie kidogo.
So far sasa nini comment yako kuhusiana na game ambazo zinakuja za Yanga?
Mimi nadhani kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi afanyie kazi makosa, kwa sababu Yanga amekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, magoli zaidi ya 5 kipindi cha kwanza Yanga wamekosa. Kwa hiyo nadhani Yanga warudi kwenye uwanja wa mazoezi warekebishe yale makosa, wamekosa magoli mengi, wamepaisha mwanangu, kila mmoja kapaisha. Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu.
Buba Jammeh ameingia dakika kadhaa, vipi?
Brother, unavotaja Buba, mimi namuona Mbappe. Buba hatari wewe. Buba ni mtamu akitokea pembeni. Buba hatari, Buba anajua. Buba baada ya kuvuta, unajua usikize kwambie. Mchezaji anaweza akaenda kucheza asifunge.
Lakini kazi yake akawa amepewa maelekezo na kocha kwamba kawasubaze mabeki, tanua uwanja ili hapa katikati watu wapate nafasi. Kwa sisi ambao tunajua mpira tunamwangalia Buba tunasema ametimiza majukumu. Katanua uwanja, Allan Okello kaingia kati, mabeki wanamkaba Buba, kafunga Okello. Fresh.
Vipi kipindi Yanga yuko bila bila wanalunya Seroni, kwenu mlikuwaje?
Ah, tulikuwa tunashangilia tunasema Mungu ibariki hivi hivi, Mungu ibariki hivi hivi, kwa sababu unajua kama Yanga ingeangusha alama mbili bado mbio za ubingwa zingekuwa kwa yoyote, lakini Yanga anavyoendelea kushinda, hii sio vita ya magoli, hii ni vita ya alama tatu. Unatia goli moja, unaweza kulilinda, unapata alama tatu fresh, unasonga mbele. Mechi zimebaki chache.